Ni adui ambaye ni falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine ya kwamba falme na mamlaka. Adui yetu ni mamlaka ya giza, falme za giza, mamlaka. Wewe unajua mtu aliye na mamlaka ako na mamlaka ya kufanya vitu fulani. Herode alikuwa na mamlaka ya kuwashika. Herode alikuwa na mamlaka ya kuua. Herode alikuwa na mamlaka ya kusimamisha, kama vile ambavyo kwa sasa tunaona katika taifa letu la Kenya, serikali liko na mamlaka, linasimamisha vitu fulani, linasema ya kwamba saa 1 kila mtu akuwe kwa nyumba, na ikifika saa 12:30 unaona hiyo mambo inafanyika haraka haraka, kwa sababu serikali iko na mamlaka. Serikali imesema hakikisha umevaa mask, unavaa kwa sababu iko na mamlaka, inasema vitu. Sasa sisi tunapigana na mamlaka, tunapigana na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapigana na mamlaka, na ndio maana wewe upigwi vita vya peni tatu, wewe upigwi vita ya bei rahisi, wewe unapigwa vita mzito, wewe unapigwa vita mzito. Na tangu mwanzo watu wa Mungu hawapigwi vita hivi hivi, wanapigwa vita vizito. Farao hakukuwa mtu hivi hivi, alikuwa ni mamlaka, na yeye alikuwa ni superpower, na yeye ndiye alikuwa anasumbua, anapiga taifa la Bwana. Yeye ndiye alipiga watoto wa Mungu tangia mwanzo. Watu wa Bwana hawajakuwa wakipigwa vita hivi hivi. Wewe haupigwi vita hivi hivi. Na kama wewe unapigwa vita na falme na mamlaka, inamaanisha hata na wewe sio mtu hivi hivi. Mtu hivi hivi anapigwa vita hivi hivi. Mtu hivi hivi anapigwa vita tu vya hivi hivi. Lakini mtu aliye na nguvu anapigwa vita vya kinguvu. Kwa hivyo tunapigana na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili, mamlaka, falme. Tunapigana, adui yetu ni wakuu wa giza hili. Hapo ndipo tunalenga wakuu wa giza hili, hapo ndipo tunalenga katika jina la Yesu Kristo. Wakati unapigana vita vya kiroho, wakati uko katika vita vya kiroho, unapaswa kuelewa ni nani wapigana naye, ni mamlaka za aina gani unapigana nazo, ni nguvu za aina gani ambazo unapigana nazo. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Anasema juu ya jeshi, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo kila uvamizi ambao unavamiwa ni katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tulifufuliwa pamoja na Kristo na tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Sisi hatuko katika ulimwengu wa kihalisi, tuko katika ulimwengu wa kiroho, na adui yetu anajua hivyo. Ndio maana hakuji kimwili, anakuja kiroho, kwa sababu anajua hao watu ni wa kiroho, kwa sababu anajua hao watu ni wa kupigwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Vita vyetu sio vita vya kimwili. Vita vyetu tunaelezewa ni nini ambazo tunapigana nazo. Hizi ni falme, hizi ni mamlaka, hizi ni nguvu. Na tunataja ya kwanza, kama tunapigana na falme ni kumaanisha kwamba hata wewe ni falme. Kama tunapigana na mamlaka, inamaanisha kama adui yako ni mamlaka, basi inamaanisha kwamba hata wewe ni mamlaka, kwa sababu unapigwa vita vya kiwango chako. Sasa kulingana vile unapigwa, hapana tarajia watu wengine wapigwe vile unapigwa. Hapana tarajia watu wengine iwaendee vile na kuendea. Kila mtu anapigwa kulingana na level ya maisha yake, kulingana na level ya jinsi ambavyo anafanya vitu. Vile vita ambao mimi Simiyu ninapigwa, mimi sitarajii pasta yote apigwe, na wala siwezi nikahuzunika nikasema mbona wengine haiwatendekei. Hapana, kila mtu ako na vita vyake. Kila Mchungaji anapigwa vita vyake kulingana na levels na viwango ambayo amefika. Sasa vita vyako ni vikali kulingana na mahali umefika. Vita vyako hata pengine vimetulia kulingana na vile kuko. Hapana tarajia kwa biashara upigwe vile yule anapigwa. Hapana tarajia kwa biashara vile itakuendea uanze kutulalamikia, kwa nini ni mimi peke yangu? Kwani wewe uelewi na wewe ni tofauti? Kwani wewe uelewi, wewe nawe ni tofauti? Kama wewe ni kama wao, utapigwa kama wao. Oh, haleluya! Kama wewe ni kama wao, utapigwa kama wewe, kama wao. Kama mmevaa sare zinazofanana, mtapigwa sawasawa. Lakini kama mjavaa uniform zinafanana, kila mtu atapigwa kulingana na uniform yake. Bwana asifiwe. Pengine umevaa uniform ya black na mwingine amevaa uniform ya white. Vita vyenyu ni tofauti bwana. Vita vyenyu ni tofauti sana. Vita vya mtu amevaa uniform ya white viko juu sana kushinda vita vya mtu amevaa uniform ya black. Sasa unapaswa kuangalia kiwango cha maisha ambayo umefika. Sasa unapaswa kuangalia kiwango cha kiroho ambayo umefika. Hivyo ndio unapigwa. Lakini ujue ya kwamba hautapigwa vile mwingine anapigwa. Sina wakati wa kusimama hata wakati mmoja nianze kusema mbona inanitendekea mimi na itendekei wengine. Na sina wakati wa kusema mbona haikutendekea wale imekuja kunitendekea mimi. Na wala singojei kinachonitendekea kitendekee mtu mwingine, wala singojei hiyo. Kenye iko ni kuendelea kujihami, kuendelea kujipanga, kuendelea kupigana vita vyangu. Jambo moja najua, mimi niko na vita vyangu, wewe uko na vita vyako. Jambo la muhimu unaweza ukafanya, pigana vita vyako, pigana vita vyako. Bwana asifiwe. Pigana vita vyako. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninaomba unisaidie kupigana vita vyangu. Ninakataa kupigana vita vya wengine. Ninaomba kupigana vita vyangu. Asante kwa nguvu na uwezo ambao umenipa ya kupigana vita vyangu. Amen.
Amen.
Wewe uko na vita vyako, mimi niko na vita vyangu. Wachana kuingilia vita vyangu. Na kama unataka kuingilia vita vyangu, kuja uniback. Kuja unipee backup ya prayers. Bwana asifiwe sana. Kuja uniombee na utaniombea kuvishinda. Pengine wewe hauna uwezo hata ya kupigana vita vyangu, huwezi ingilia vita vyangu uanze kuvipiga, hautaweza. Lakini unaweza ukaniback na maombi. Sema ninamuombea kushinda, ninamuombea neema, ninamuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vyema sana kuelewa aina ya vita ambavyo tunapigana, ili vita vinavyoinuka, ili vinavyotokea, ujue jinsi ambavyo utaviapproach. Unaviapproach kwa njia gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Ili ujue vita vinavyoinuka, najua ni kwa nini vinainuka hivi kwa kazi yangu, ujue mahali ya kwenda kupigania vita vyako. Bwana asifiwe. Sio kuanza kujiingisha katika vita vya kimwili, kwa sababu hatuna vita vya kimwili. Ukiingia kwa vita vya kimwili, nilisema utashindwa. Na Biblia inatuelezea vizuri mambo haya. Sasa inaenda mstari wa 13. Kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hiyo, kwa sababu gani? Kwa sababu ya aina ya adui ambao mnapigana na yeye. Kwa sababu nimewaelezea mnapigana vita vya aina gani. Sasa mumeelewa vita vyenu ni vya aina gani. Sasa mumeelewa mnapigana na mamlaka. Sasa mumeelewa mnapigana na falme. Sasa mumeelewa mnapigana na majeshi wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa mumeelewa mnapigana na nguvu za giza katika ulimwengu wa kiroho. Sasa mumetambua adui ni nani. Sasa mumetambua vita vyenu ni gani. Kwa sababu ya hiyo sasa, kwa sababu ya hiyo, Biblia inasema ya kwamba twaeni silaha zote za Mungu. Kwa sababu sasa mko na ufahamu adui yenu ni nani. Kwa sababu sasa Hii inamaanisha kwamba vita hivi ambavyo tunapigana vinahitaji mtu awe na silaha zote.
Mm.
Nasema vita hivi ambavyo tunapigana vinahitaji mtu awe na silaha zote, because Biblia imesema twaeni silaha zote, vaeni silaha zote.
Mm. Mm.
Haikusema nusu, haikusema kidogo, imesema zote.
Zote. Mm.
Sasa unapaswa kuelewa hivi vita ambavyo tunapigana, tupigana na silaha nusu. Tunapigana vita hivi vya kushinda, tunavishinda kwa kuvaa silaha zote za Mungu.
Mm.
Angalia, angalia silaha.